Hali gani mtazamaji wa Global TV, kama unafahamu kwamba leo ilikuwa ndo hukumu ya kesi ilikuwa ikimkabili Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake sita, ilikuwa ni kesi ya uhujumu uchumi. Imeahirishwa hadi siku ya tarehe 10 ya mwezi wa 6 mwaka 2022, huku ikielezwa mahakamani hapa kwamba hakimu aliyepaswa kutoa hukumu ya shughuli hilo ana kazi nyingine ambayo ameenda kuifanya kwa siku ya leo, ndio maana imeahirishwa hadi hiyo siku ya tarehe 10. Sasa tuko na wakili Faudhia Mustafa ambaye yeye katika timu ya mawakili wanaomtetea Lengai Ole Sabaya, miongoni mwa majukumu yake ni kuwa mfariji wa washtakiwa. Habari yako wakili?
Salama za kwako?
Salama, unaendeleaje?
Vizuri kabisa.
Last time kabla ya hukumu hii ulienda kumuona Sabaya lini magereza?
Jana.
Akasemaje?
Alikuwa na matumaini makubwa kwamba leo ataachiwa huru kutokana na jinsi kesi alivyoiona mwenyewe. Kwa alikuwa na matumaini makubwa leo kwamba atakuwa uraiani. Lakini kwa bahati mbaya ndio hivyo, tumejulishwa kwamba hakimu ana majukumu mengine na hatuna budi kusubiri mpaka hiyo tarehe aliyopanga.
Na inavyotokea hivi, nyinyi kama mawakili, jukumu lenu linakuwa nini tofauti na kusubiri?
Jukumu letu zaidi ya kusubiri ni kuwatia moyo, kuwaondoa hofu, kwa sababu mara nyingi huwa maswali yanakuwa ni mengi, kwa nini imeahirishwa, imekuwa vipi? Kwa hiyo jukumu letu sisi ni kuwatia moyo, kuwaondoa hofu na kuwahakikishia kwamba mahakama iko kutenda haki. Yes, na wao pia watatendewa haki.
Kwa siku ya jana kulikuwa kuna vitu viwili tu ambavyo naamini vilikuwa vina click kichwani kwao. Walikuwa wanatamani sana kuwa huru labda, au tofauti na maamuzi yote ambayo yangetolewa na mahakama kuhusu kuahirishwa. Uliwahi kuwajenga kwamba msifikirie maamuzi tu, inaweza ikaahirishwa? Hilo nilifikiria hata nyinyi kuwajenga hivyo kisaikolojia?
Yes, kwa kweli, kwa sababu ni sio kitu kigeni, kesi kuahirishwa ni kitu cha kawaida sana mahakamani, na kwa sababu hakimu wetu huyu ni hakimu in charge station aliyopo, kwa hiyo huwa ana majukumu mengi ukiacha jukumu la kusikiliza kesi, ana kazi pia za kiutawala ambazo anafanya. Kwa hiyo katika hali ya kawaida huwa tunawaambia kuahirishwa kupo, tunajiandaa kusomewa, lakini pia mjiandae kwa matokeo yoyote yatakayotokea, hata ya kushindwa wakati mwingine huwa tunawaandaa kisaikolojia. Yes.
Huwa kuna utaratibu maalum fulani hivi wa kwenda kuwaona inapotokea kama hivi leo imetokea, mnapata ofa kwa ajili ya kwenda kufanya hizo counseling za kuwatengeneza kisaikolojia, au hadi muda ule wa ruhusa ya kuwatembelea watu waliopo magereza ufike?
Kwa mawakili sisi tunaruhusiwa kuwaona kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, kuanzia muda wa kazi unapoanza saa 2 mpaka saa 9:30. Kwa hiyo sisi huwa muda wote huwa tunaenda. Kwa kama kuna hichi cha kuwajenga kisaikolojia huwa tunaenda muda wowote. Yes.
Tumeona Jesca amekosa nguvu, amekuwa mtu wa mwisho kabisa kutoka mahakamani.
Yes.
Jukumu lako pia uliwahi kusema kwamba ni kuwafariji pia ndugu wa washtakiwa mnawasimamia.
Yes.
Likoje hili kwa yeye na kwa familia?
Nadhani mpaka sasa Jesca atakuwa ameshakuwa strong enough kupokea chochote ambacho kinatokea mahakamani. Na leo kama atakuwa na tatizo lolote, tupo kwa ajili yake pia kumfariji, sio yeye tu na wazazi wote wa washtakiwa pamoja na ndugu na jamaa.
Kuna watu wanaamini kwamba hukumu ikiahirishwa huwa inakuwa ngumu sana. Nyinyi mawakili mnaamini nini?
Sisi kwa sababu tumezoea, tunaona ni kitu cha kawaida kwamba hukumu aidha iko tayari, hakimu ana majukumu mengine, au kuna vitu vichache vinavyomaliziwa. Yes, ni mambo ya kawaida kabisa.
Okay, all the best, tusije tukaingia huko ndani tukaharibu pia uhuru wa mahakama kutenda haki. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Babas. Leo hii nimekamilisha mahojiano na mawakili upande wa utetezi. Mawakili wa Jamhuri hatujafanikiwa kuongea nao kwa sababu wana majukumu mengine ambayo wanaendelea nayo hapa mahakamani, ikiwemo pia kusimamia kesi zingine ambazo wamezileta hapa. Endelea kufuatilia Global TV, wakati Instagram inafahamika kama Global TV underscore, na mimi kwenye ukurasa wangu binafsi wa Instagram nafahamika kama Korumba_Babas. Asante judges kwa muonekano huu wa combat nzuri kabisa ambayo imenipa confidence wa kuripoti taarifa hizi. Kwa heri.